Kitu kinachukua something, yani kama mtu aliweka kitu, unaona mtu akiweka kitu kwenye pochi. Nani mwenye pochi kwa karibu? Ambaye labda ameweka kitu kama kitambaa au simu tu kwenye pochi yake. Hey, njoo njoo nao mbio mbio mbio. Njoo pale. Hii pochi yako sawa? Let's say Mr. shika pochi. Iweke hapa nani kama unabeba mzigo kwenye bega. Yes. Wewe njoo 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 njoo. Sogea mbele, sogea mbele Mr. Sogea mbele. Njoo hapa. Elezea jinsi nilivyoona ili uelewe.
Amen. Amen.
Then huyu mwenye pochi tuseme ndio sio ya kwake. Hii pochi tuassume kwamba ni kichwa cha huyu dada. Sio unaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Then this lady anakuja. Nenda akachukue chochote ulichokiweka ndani ambacho unaweza kukitoa. Nenda katoe. Ndio mimi pochi kiwa hapo. Yaani anachukua akijua wapi, yani anakuta nini? Sio unaelewa vizuri?
Amen.
Anafahamu pochi direction zake.
Amen. Amen.
Lakini tumesema huu ni mfano. Tuseme hii pochi sio ya huyu nani?
Amen.
Huyu dada.
Yes.
Ni somebody anakuja kuchukua kwenye ufahamu wa huyu mtu. Unaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Then anaondoka na hicho kitu.
Yes. Amen.
Anavyojisikia kuingia na kuondoka.
Yes.
Sio unaelewa vizuri?
Amen.
Ndio the same way nilivyoona kwa dada kwamba kuna roho inakuja inachukua kitu katika kichwa. Sio unaelewa vizuri? Inaondoka. Inarudi inachukua inavyotaka. Unaelewa vizuri? Inakuja kufanya chochote inachotaka kwenye kichwa chako, inaondoka. It comes, it goes. Inakuja, inaondoka. What is happening with your head?
Kichwa huwa kinaniuma sana.
Can you go back?
Amen. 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 Amen.
Matokeo yake ninaona watu ambao wamechukuliwa fahamu zao wengi, yani from young age katika ndugu zako. Sio unaelewa vizuri?
Ndio.
Naona watu ambao hawaonyeshi potential, iwe ni kwenye masomo, iwe kwenye kitu chochote kile, kwa sababu fahamu zenu zimechukuliwa, yani zimefungwa somewhere.
Ni kweli.
Is it true? Clap your hands for Jesus once again.
Amen. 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 Amen.
Clap your hands for Jesus once again.
Amen. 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 Amen.
I said clap your hands for Jesus. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen. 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 Amen.
Roho ambazo zinafanya watoto wenu wafaulu shuleni, watoto wenu unawaambia na hawasikii, wanakuwa watukutu. Hizo roho hazina nafasi tena katika maisha yenu. Look at me lady. Kupitia wewe, wote ambao wana watoto waliofungwa katika madhabahu hii ya leo, katika madhabahu hii hapa, katika eneo hili, ambao wanasikiliza katika huduma hii,
Ndio.
Ndio.
wanaonyenyekea katika mkono huu wa Mungu ulio na nguvu, wote wanafunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amen.
Out right now. Kila pandikizi la adui lichomoke katika kichwa hichi, lichomoke katika fahamu zako, lichomoke katika fahamu zako right now by the power of the Holy Ghost, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kumwambia tembea mpaka hapo. Yes. Yes. Hapo hapo.
Yes.
Hakuna kati yenu atakayejikuta yuko jela. Hakuna kati yenu atakayejikuta katika ulevi.
Amen. Amen.
Waliokuwa walevi ninaondoa katika vilabu hivyo, ninaondoa katika ulevi huo.
Amen. Amen.
Ninatamka urejesho wa fahamu zao ziwe timamu.
Amen.
Ninarejesha utimamu katika vichwa vyao.
Amen.
Ninarejesha utimamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa mamlaka na jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.